Number one, nataka nimwambie Mr. President Ruto ya kwamba kutuita hatuna akili, hiyo inamaanisha ya kwamba mahali alisoma haiko katika dunia hii, lakini kama iko katika dunia hii, hiyo shule ambayo inamfanya akuwe mwerevu kuliko kila mtu, hakuwa mwalimu, alifundishwa na huyo mwalimu basi mwerevu kumuliko, na ako Kenya hii. So kutuita wajinga, tutajua siku hiyo katika debe. Namba 2, tunaona ukifungua miradi ya maendeleo na kujipiga kifua ya kwamba utamalizana na sisi asubuhi na mapema. Hatujakataa, huenda uko na njia zako za kutumalizana na sisi mapema, lakini tunataka nikwambie, hata Goliath alikuwa tisho na kujivuna mbele ya Israeli mzima, lakini Mungu aliinua mtoto mdogo katikati ya wale waliodharauliwa na ilimweka chini. Hivyo ndivyo katika uchaguzi ijayo, wale ambayo hawana akili, hawana ajenda, ni rudderless, kutainuka mtu ambaye hutaamini, ambayo siku hiyo tutafurahia na kusherekea na kusema ya kwamba Mungu ametupa ushindi dhidi ya yule anayejipiga kifua na kujiona mwerevu kuliko kila mtu Kenya hii. Asanteni.